Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Unakumbuka Bwana George na shamba yake ndiye?
Huyo mkulima alikuwa na shida mingi, ilichukua muda mrefu ili kuyatatua yote.
Mimi naonelea tutafute mpaka wa sasa wataalamu wengi zaidi.
Kwa kweli, ndio kwa hakika shamba lake liwe shaped up.
Shamba la George na Lucy liko kivulini mwa Mlima Ngong. Wamejitahidi siku nyingi katika shamba hili la ekari 4.5. Hata hivyo, wanakubali kuwa wanahitaji sana ushauri wa kitaalamu. Lakini wamekuwa na matatizo mengi sana, kwa hivyo tumeamua kurudi ili tuwape msaada zaidi.
Tayari tumeshughulikia mahindi, ghala na lishe ya mifugo. Tumewajulisha njia mpya ya kupata nguvu za umeme kutoka kwa jua ambayo ina gharama ya chini sana, lakini bado kuna mengi ya kufanya. Kwanza kabisa, kuku wa George. Si wa kutaga mayai tu, bali wanaweza kuuzwa kama nyama. Na jogoo pia huuzwa kwa wafugaji wengine wanaotaka kuzalisha kuku wengine zaidi. Hii ni pato nzuri sana kwa familia hii.
Wana kuku wengi lakini wameathirika vibaya sana kiafya. Chumba chao kimechakaa na vifaranga huishi jikoni, jambo ambalo linamkera sana Bi Lucy.
Rĩngĩ ndakĩrugĩra ciana irio cikore hwainĩ, ngakora ngũkũ nĩ ikunũrire ikarĩa ciothe, magoka tũkanjia kũnegenania.
Kwa hivyo tumemwalika Thomas Kaudia ambaye ni mtaalamu wa mambo ya ufugaji kuku ili amshauri George zaidi. Cha kwanza kabisa, Thomas anaangalia nyumba ya kuku haswa wanapotagia mayai.
George, naona wewe ni mkulima wa kuku. Ufugaji wako wa kuku haiendelee vizuri sana, kwa sababu nikiona nyumba ya kuku yenyewe kuna mambo ambao sio mzuri. Mahali ambao unaingilia kwa nyumba ya kuku pale, inatakiwa uwe na mahali ukikuja unaweka dawa, unapitia kwenye hiyo dawa, na tena unanawa mkono yako, na kwa hiyo maji umeweka dawa ili kuwa viini. Nikitazama ndani, Bwana George, naona kama una vifaa vizuri ya kulisha kuku. Mahali ya kuweka chakula sio mzuri, mahali ya maji sio mzuri. Nikitazama kwa sakafu pale naona una vitu ya kuweka pale chini kama mula hivi.
Bwana Thomas, tukijikinga mvua, ningetaka kuuliza, ukitazama hili nyumba la kuku, tafadhali niambie ni mambo magani mazuri waona juu yake?
Vile inanyesha naona hiyo nyumba haivuji, paa yake ni mzuri.
Kwa hivyo ni paa tu ndio mzuri.
Mi naona ni paa tu ndio mzuri kwa hiyo nyumba, kwa sababu bwana, ukiangalia nyumba ndani hakuna mahali ambao kuku wanatagia mayai safi. Nyumba yenyewe imewekwa vifaa kama baskeli nimeona hapo ambao sio mzuri.
Labda kuku anaendesha baiskeli.
Hakuna kitu kama hiyo. Na tena ile vitu ambao ameweka hapo kuku wakanyage kama wanalala usiku naye hazifai. Bwana George, kwanza kabisa mahali unaingilia kwa kuku pale, nataka uweke kama ni beseni. Kwa hiyo beseni uweke material ya foam, uweke dawa. Wakati unaingia ndani unakanyaga hiyo kama unaingia. Na tena uweke vifaa ya kunawa, pia unanawa na dawa kwa dawa kama unaingia ndani.
Kabla ya kuingia.
Ukiwa umeshaingia ndani, sasa uvae ile nguo yako ya kazi. Hiyo nguo usitoe kwa hiyo nyumba, inakaa huko ndani. Alafu uende uweke vifaa sawa ya kuweka vyakula, ya kuweka maji, hizo zote lazima uweke hapo mzuri.
Na tena ujenge ile kitu ambao kuku ukanyaga kama wanalala usiku. Na tena hizo vifaa za chakula na ya maji inawekwa juu, inalinganishwa na mgongo ya kuku, ili kama kuku inakula chakula isije kwamba inainama.
Okay. Okay.
Unaona hiyo?
Naona hiyo.
Na tena kwa hiyo dirisha ambao umeweka pale, uweke curtain. Curtain naye inatengenezwa kwa ile material ya gunia ambao inapitisha hewa. Hiyo sasa itakinga mvua kuingia ndani kwa hiyo nyumba ya kuku.
Kuingia.
Na tena itazuia wakati upepo inavuma zaidi. Sasa hiyo haitadhuru kuku zako. Uweke waya, ile waya ndogo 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 ambayo tunasema ni coffee wire.
Kwa hivyo nataka kuhakikishia George kwamba akifuata maagizo yako mambo itakuwa mazuri kabisa.
Akifuata hayo maagizo, mapato ambayo anapata itaenda juu karibu mara tatu.
Sasa unajua pia Bwana Thomas, kabla tujamaliza kutoka huku, tutatembea kidogo, manake pia kuna pahali ambapo ameweka jogoo mingi sana.
Anafaa auze hizo jogo, lakini twende tuone vile ameziweka.
Tuende tutazame. Haya, tuende tuone.
Chumba cha jogoo kiko hapo karibu. Ni sehemu ambayo jogoo huhifadhiwa mpaka watakapouzwa.
Sasa onaji hapa.
Naona kama hapo pia ako na shida ambayo tumeona pale Bwana George. Hapa naye hakuna vitu ya kuweka miguu, hakuna vitu ya kunawa. Naona hiyo nyumba mazingira yake sio mzuri kama ile tu ingine kwa sakafu. Naona una vifaa kama tu vile huko, lakini hapa imezidi zaidi. Imezidi kwa sababu ukitazama ile kuku pale, naona kama mguu imefura. Kwa maana hiyo kuku imepata majeraha kutoka kwa hizo vitu ambao wanakanyaga. Tena nikiangalia hapo ndani, ndugu yangu, naona kuna kuku zimegonjeka hapo. Kwa hivyo hata hii nyumba nikiangalia hiyo nyumba sio safi, sio mzuri. Paa inavuja mpaka matope inajaa kwa sakafu. Ile curtain ambayo tulikuwa tunasema pale, hata hapa hakuna. Kwa hivyo vitu kama hizo lazima urekebishe.
Bwana Thomas, tumetembea tumeona hizi nyumba mbili za kuku, lakini mambo bado.
Mambo bado tutakuja kuangalia basi.
Kuna vionjo. Njoo uone, njoo, njoo.
Twende tuone. Twende tuone.
Tutazame jikoni mwa Lucy ambamo vifaranga huishi kwa sababu ya usalama na joto, jambo ambalo halimfurahishi sana Lucy.
Sasa Bwana Thomas, mambo ndio hayo, umejioneaje?
Ile mambo nimeona hapo ndani si mazuri. Bwana George, haifai kuku iwekwe kwa jikoni.
Naam. Okay.
Unajua siku hizi kuna ugonjwa ambao inaambukiza kuku na inaweza ambukiza mtu. Hiyo ugonjwa ambao tunasikia inaitwa homa ya ndege ni hatari sana, na tena haina matibabu kwa wakati huu.
Ni hatari. Nikizitoa hii nyumba itanibidi nifanye nini? Iwe safi.
Ukitoa hizo kuku, hiyo mahali lazima ipigwe dawa TH4 ama hiyo ingine inaitwa Omnicide, ipigwe jikoni mzima.
Teach for. Okay.
Kuna wanyama ambao wanakula kuku sana sana. Nyoka ikisikia mahali ambao kuna vifaranga zitakuja hapo.
Itakuja.
Sasa wewe utastukia siku moja tu nyoka imeingia inatafuta vifaranga, unafikiri hiyo nyoka itakufanyia nini?
Utakuta unafuga nyoka pia.
Sitakuuma.
Hatari, hatari.
Hiyo ni hatari sana, tafadhali.
Kujenga chumba cha kawaida cha kuku chenye urefu wa futi 20 na upana wa futi 10 kulingana na Thomas itakuwa gharama ya kiasi. Hata hivyo, gharama itapungua ukifanya marekebisho ya chumba cha awali kwa kutumia malighafi yaliyopo shambani. Itakugharimu fundi tu na msumari.
Punde tu vifaranga wataondolewa jikoni, watatengwa kwa kibanda chao na vifaranga wanaweza wakakomaa. Hakikisha kuwa chumba hicho kimejengwa mbali sana na kuku wengine ili kuwatenganisha na kuku wanaotaga mayai. Kwa hivyo, rekebisheni nyumba ya kuku, dhibitini magonjwa na mtoe hawa vifaranga kutoka jikoni, asema Thomas. Hey, heri tuanze kazi. Na haya yanapoendelea, tuangalie matatizo mengine ya George, mimea yake.
Viazi vya George havionekani vyenye afya nzuri. Ndio maana tukamwalika Gerard Wakiru kutoka huko Laklak.
Hebu na tufuate ushauri anaotupa Gerard kuhusu upanzi wa viazi ukitumia mbinu mpya ya teknolojia.
George, nasikia ya kwamba unakuwa na shida ya upandaji wa viazi kwa hii shamba yako. Unapata kiango ya mazao kwa eka moja kama gunia ngapi?
Kwa Kwa ekari moja anapata kama gunia 20 hivi.
Hiyo sio mzuri wala si mbaya, lakini kutumia teknolojia mpya tunaweza ongeza hiyo mazao maradufu.
Ya Bwana Gerard, vile unaona ni tabu gani unaona nilikuwa nayo wakati wangu wa kupanda hizi viazi?
Ulikuwa na shida kama vile tulisema, ukipanda kutoka laini nyingine hadi lingine. Hapa ninaona ilikuwa kubwa kidogo,
Upana wake uwe futi ngapi?
futi 2.5, na mbegu kwa mbegu iwe ni kama futi 1. Ninaona uko na magonjwa, unaona matawi yanakauka.
Njagĩrĩire kũhanda atĩa nĩgetha ngorwo na maciaro maingĩ gũkĩra ũguo marĩ?
Tumesema wakati unataka kupanda na mazao yako yaongezeke, unaanza kutengeneza shamba lako, na kipimo ya mchanga unatumia inchi 9 ili mchanga yako ihifadhi maji. Tena unaweka bolea. Tena ukipanda hizo mbegu ni lazima utumie zile mbegu ziko ile kiwango tumesema kama ya mayai, na unaangalia kwamba mbegu yenye unatumia iko na, kwa Kiingereza tunaziita sprouts, ziwe mingi, na unaichanganya na madini yenye itakuliwa na mmea yako.
No waru ĩtinangĩtio nĩ njega kana ingĩka atĩa?
Hiyo ninasema la, kwa sababu hii mbegu ikiwa na ugonjwa na unatumia kisu moja, utakuwa ukieneza kwa shamba mzima.
Kusema kweli nitajaribu yoyote niwezavyo nifuate hii maagizo yote.
Hebu na tufuate ushauri anaotupa Gerard kuhusu upanzi wa viazi ukitumia mbinu mpya ya teknolojia. Kwanza, tayarisha shamba lako, kisha utengeneze mistari ukitumia kamba na uchimbe mtaro. Pima hatua 2 au sentimita 75 kutoka mstari wa kwanza. Tia alama kwa jiti, kisha uchimbe mtaro mwingine. Weka mbolea kwenye mitaro. Changanya kilo 1 ya DAP na gramu 5 ya Black Magic. Alafu unyunyizie mchanganyiko huu mtaroni. Hii itahakikisha viazi vyako vinaota vizuri sana. Weka mbegu ya viazi kina cha kama mara 2 ukubwa wa kiazi na kwa sentimita 30 kutoka kiazi kimoja hadi kingine mtaroni. Nafasi katikati ya mtaro mmoja hadi mwingine ni sentimita 75. Tengeneza mchanganyiko wa Vitazim, Eco T na Black Magic ukitumia lita 10 ya maji. Kisha nyunyizia mbegu ya viazi na vile ambavyo vinaanza kuota. Halafu funika kwa mchanga. Ukipanda kama anavyoshauri Gerard, utashangazwa na kufurahishwa na matokeo yake sana.
Wakati mimea itafikia kimo cha sentimita 6 hivi, zipige jeki kwa kuziongeza tita la mchanga na uendelee kufanya hivyo kadri viazi vinavyokuwa. Vitita vitatoa nafasi kwa kila kiazi kuenea kwa ukuzaji zaidi. Je, itakugharimu shilingi ngapi kupanda dhumuni moja ya ekari ukitumia hii mbinu mpya? Unaweza kutumia mbegu zako mwenyewe kutoka shambani kama hazijaathirika, lakini ni muhimu zaidi kununua mbegu kutoka taasisi ya utafiti kama KARI au muuzaji aliyeidhinishwa.
Ukizingatia mambo haya na kufuata ushauri kama kudhibiti maradhi, unaweza kuongeza mazao yako maradufu.
Tangu asubuhi tumekuwa kwenye hekaheka za kushughulikia matatizo ya George, na sasa ni wakati wa kupumzika kiasi.
Unajua Naomi, kuwaona hawa kuku wote inanipatia hamu ya kitoweo.
Wacha. Tuko hapa kusaidia George, sio kufikiria habari ya chakula.
Unajua nafikiri sasa shida zote za George za shamba zitakuwa zimemalizika.
Asante kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape.
Hapo baadaye, je, tutamaliza kujenga vyumba vya kuku kwa wakati?
Na Lucy ataamini macho yake?
Ĩĩ no anga kwene wandehe. Ĩ.
Tumerejea kutembelea shamba la George na Lucy lenye ukubwa wa ekari 4.5 huku Ndeiya. Na kutokana na usaidizi wa wataalamu wetu, matatizo mengi ya ukulima aliyokuwa nayo George yametatuliwa.
Tumewashauri kuhusu ufugaji wa kuku wa kienyeji na tukaonyesha jinsi ya kupanda viazi vikubwa na bora. Kibanda cha kuku kinakarabatiwa alivyoshauri Thomas. Na vifaranga hivi karibuni watahamishwa kutoka jikoni na kupelekwa kwenye vyumba vipya vya kutaga na kuangulia mayai. Hii inaleta afya na mazao mema. Angalau tuna nafuu sasa.
Nafasi hii mpya lazima isafishwe, alafu itiwe dawa ya kuzuia maambukizi na magonjwa ili kufanikisha ndoto ya Lucy ya jiko la kisasa. Lucy, kwa nini hupendi kuku zikiwa hapa kwa jikoni?
Ĩĩ. Nĩkĩ ndaigĩte riko ngũkũ? Ĩĩ. Ndaigĩte tondũ ndirĩ na gwa kũiga, igagĩikara gũkũ, nginya na gwa kũiga indo ndirakĩrĩ, na nĩ irokaga rĩngĩ gũthĩnia, na rĩu nĩ mũranjehereirie gũkũ, ndirakena.
Nilimuuliza ni nini angependa tumfanyie jikoni mwake kama angelipewa uamuzi.
Rĩu no nyende mũkĩthingĩre marima maya na ndirica ngĩkĩrĩrwo ndogo ĩtige gũtumana mũno gũkũ, na riko rĩrĩ nĩrĩo rĩkĩrehaga ndogo mũno mũno. Na gwa gũthambĩria indo, airĩtu akwa magatiga gũitangĩka maĩ gũkũ thĩ, ĩ ona kũgwa mũndũ to akiunĩke. Ĩ, na mũngĩnjĩka ũguo no ngene.
Tutajua vile tutafanya.
Asanti sana.
Wakati Lucy anapiga gumzo kuhusu jiko lake, mambo nayo tena yanajikokota kwenye vyumba vya kuku.
Hata hivyo, marekebisho jikoni yametia kasi. Kwa mfano, jiko hili la kisasa linalotengenezwa na Joseph kutoka Youth Initiative ni la maendeleo makubwa kwa Lucy. Wasiliana na muuzaji wako wa karibu, ni ya bei nafuu na ni rahisi kuweka. Jikoni mwa Lucy tunatumia matofali kuinua sehemu ya kupika, lakini pia unaweza kutumia udongo. Hili jiko linatumia kuni chache tu, theluthi moja tu kulinganisha na jiko lake la kitambo. Inapunguza moshi kwa kiwango kikubwa sana na ni muhimu kwa afya bora.
Siku inaelekea kuisha na wanafanya ukarabati wa mwisho kwenye vyumba vipya vya kuku wa George.
Tumerekebisha chumba cha kuku wanaotagia mayai. Tumekarabati chumba cha jogoo ambamo watakulia kwa starehe wakisubiri kuuzwa. Na tunatengeneza mahali pa kifahari pa kutagia na kuangulia mayai.
Je, Thomas atakubaliana na mabadiliko haya? Paa limerekebishwa vizuri. Vichembechembe vya kupiga randa vimetandazwa sakafuni. Kabuti ya kazi iko ndani. Waya iliyo na mashimo madogo madogo imepachikwa. Dawa ya mlangoni ipo. Dawa ya kuosha mikono pia ipo. Hongera kwa Shamba Shape Up. Mashamba.
Wakati Thomas anatoa ishara ya kuridhika na vibanda vya kuku, hapa jiko la Lucy liko karibu kukamilika. Lakini bado kuna funzo moja George anatakiwa kujifunza.
Kabla ya kumwaga George, Thomas anachukua muda kumshauri George jinsi ya kuzuia magonjwa yanayoathiri kuku na kudumisha kuku wenye afya bora.
Vile nimeona kuku zingine hapa, nimeona kama inaonyesha dalili ya magonjwa. Kwa hivyo nimekuja na dawa hapa ya kukinga magonjwa nyingi sana.
Tumia dawa za kudhibiti magonjwa, yani antibiotics, kwa uangalifu. Ukiwa na shaka, mwite daktari.
Sasa hii dawa, Bwana George, tutatumia kumaliza wadudu ambao zinakaa kwa kuku. Huko ndio hizi wadudu wanajificha sana. Narudi unapigia hapo kwa kifua yake.
Kumbuka, lazima uvae mavazi ya kinga ili utumie kemikali.
Tuko na hiyo dawa ingine ambayo nimeleta hapa, hii itasaidia kutoa minyoo na tutaweka tu kwa maji vile tumeweka hiyo dawa ya antibiotic.
Minyoo.
Ukitimiza haya yote, utakuwa na shamba moja ya kuku mzuri sana ambao mapato yake itaenda juu.
Najua. Okay, asante sana.
Asante Bwana George.
Asante sana. Asante.
Vibanda vimekamilika, kuku wametiwa dawa na hawana magonjwa tena. Ushauri wote wa Thomas umetekelezwa. Hebu kwanza tukadiria gharama ya kutunza au kulea kuku 100 wa kienyeji.
Kwanza, kadiria gharama ya kukarabati vibanda vyao.
Kisha ujumlishe na gharama ya vyakula vya kuku kwa muda wote mpaka watakapouzwa.
Sasa ongeza gharama ya dawa na chanjo. Jumla hiyo ndiyo gharama ya uzalishaji wa kuku.
Halafu kadiria kuongeza uzalishaji wako wa zaidi ya nusu ya kawaida. Halafu ondoa gharama zote za uzalishaji, na unatakiwa kupata faida nzuri katika mwaka wa kwanza. Na kwa kusema ukweli, kitega uchumi sawa kabisa.
Haya, sasa angalia jikoni kwako. Angalia.
Rĩrĩ nĩ riko rĩakwa? Hĩ, kaĩ rĩthakarire atĩa? Kana ti gwakwa gũkũ ndoka? Hĩ, gũkũ anga ti gwakwa we. Hĩ, nĩ gwakwa gũkũ? Gũkũ ti gwakwa. Ĩĩ. Nĩndathondekerwo wega. Hĩ, ona gũkũ ndirona tarĩ gwakwa. Rĩu ona ndogo nĩ ciagĩthira rĩu gũkũ, rĩu ndirĩkoragwo na ndogo.
Alafu sasa unatumia kuni kidogo, na unapika na zote mbili.
Ĩĩ. Hĩ, haiya, nĩ kwega rĩu kũrĩa nĩ kwa indo. Nginya ndakĩruga tũcabaci haha ngakĩiga kũrĩa.
Yeah.
Nĩ hathaka takĩ haha, rĩu ndĩrĩigagĩra indo haha, tũkombe hau ũguo, na tũthaburia hau ũguo. Nĩ hathaka haha.
Hebu ona ile dirisha, hebu enda uangalie pale dirisha uone. Na sasa hiyo ndio kitu ulikuwa umependa kabisa kabisa kwa roho yako, hii ndio ukitaka.
Ĩĩ gũkũ nĩkuo, ũũ nĩguo ndĩrendaga nginya ndiro igagĩthondekwo, na ndirica rĩu gũtirĩ ndogo gũkũ. Thengiũ.
Ni wakati wa kuondoka sasa, tukiwa tumekamilisha shughuli zote shambani mwa George.
Kazi kweli.
Lakini tumetamatisha.
George na jamii yako wamefurahia sana mawaidha kutoka kwa wataalam.
Ni shukrani kwa Shamba Shape.
Shamba Shape Up.
Kusema kweli, hiyo imekuwa ni Shape Up ya kufana sana. Ukitaka maelezo zaidi,
Tutumie ujumbe ukitumia maneno ambayo yako hapa, alafu uitume kwa 5606 na tutakutumia mawaidha na maelezo zaidi.